Ukikosa tumaini, tafuta tumatumbo.
Subaru Subaru huvutia njeri.
Okay. So Gen Zs and millennials have decided how hawatangoja waitwe wahenga and there's nothing they have discovered.
Alright.
So they have decided to actually make their own language. Wameamua watatengeneza misamiati yao, methali,
Mpenda pesa hukufia BNB.
Hiyo ni kali.
Tanakali za sauti
Fanya zero. Leo ni kufanya zero, mtafanya.
And whatever else so that they are remembered. But let me read you some of these things. Ndio ujue what you're expecting. Haya. Siku za mwizi ni one term. I swear this is a jab to the president. You guys.
Maskini akipata ametoka block.
Kuringa na kiti cha marehemu siyo suluhisho.
Mtaka cha mvunguni apewe backshots.
Haga na haga hubamba wa baba.
Ficha uchi hunyonga.
Nyonga gizani hapatwi. You guys, ni nini mnafikiria surely?
Chelewa chelewa utapata tushalewa.
Waliokudharau watakudharau tena usipojituma. That's true. That's true by the that's solid. Hiyo iko solid. Mwenye alifikiria hiyo one time.
Don't bite a finger.
That fingers you.
Aliye juu bila inches hatoboi. Subaru huvuta Njeri na Waitherero.
Siku hizi Gen Z ni wakali kuliko wahenga.
Mwenye inches haombwi hela. Hey, this must be experience speaking. Huu lazima anaongea kuhusu experience ama anajiongelelea yeye. Solid. Asiyesikia la Gen Z hukula kiatu. Okay, I didn't see that coming, man. Yeah, funny.
Yaani hizo methali zinanimaliza.
Utamu wa kiatu aujuae ni kasongo.
Yo.
Yeah. Broken record.
Siku za mwizi ni one term.
Yeah. Ukikosa tumaini, tafuta tumatumbo. I thought I was the only one who thought that this word tumaini was something close to tumaini tudogo, yani unajua like food related. Mtaka cha mvunguni lazima akule actions. Should I be concerned that most of these methalis and sayings are something around sex and politics? Yani nyinyi hamna wisdom, hamwezi ongelelea kitu ingine apart from ngwati.
Guy, eti mtaka yote hupata kaswende.
Akunyimaye maharagwe hukuondolea kisonono. Solid advice. Solid advice. Watu wako na experiences hapa bana. Kikulacho hakikuposti, kikikuposti kinacheza na setting.
Tenda wema pewa tako.
When the deal is too good, we niite bana. Think twice ni duka ya mitumba. True. Hata mi nakubali. If the deal is too good, we niite. Mtumba tutabuy think twice. Aliye juu humwaga haraka.
Yo.
Shimo la kufa halisikii mrija. You guys, come on.
Hebu endelezeni hapo kwa comments.